Mara yangu ya kwanza kufanya siasa za mkoa huu. Leo nimesema nije kwenye hii kata ya mjini kwa sababu mimi ni mkazi mwenzenu wa mkoa huu na mji huu wa Shinyanga. Shinyanga oye! Mimi ni mgombea kule Meatu, siasa zangu huwa nafanya kule Meatu, lakini leo nimeona nije kwenye mkutano huu wa diwani wetu, mgombea wetu wa udiwani wa kata ya mjini Kitumbo oye! Ndugu zangu, wakazi wenzangu wa mji wetu huu, mji mzuri wa Shinyanga, leo nataka niwaambieni kwamba uchaguzi ni kupanga. Uchaguzi ni kupanga na kuchagua. Ukikosea kuchagua, imekula kwako miaka mingapi? Nataka niwaambieni, mimi ndio niliyemshawishi Salum Kitumbo achukue fomu. Na kwa nini nilimshawishi? Kwa sababu nilikuwa nataka tupeleke mawazo yetu kwenye halmashauri yetu ya mji wetu wa Shinyanga. Kwa muda mrefu sana sisi wana Shinyanga tumekuwa tukilalamika kwa mambo mengi ambayo tunayaona hayaendi sawa sawa, si ndio? Fikira yangu ni kwamba tuwe tuna mtu ambaye atachukua mawazo na tutakaa naye na kumshauri kusudi mji wetu uende. Shinyanga yetu hii imekuwa ni mji wa zamani, lakini unafifia kimaendeleo, si ndio? Tunazidiwa hata na Kahama. Ni kweli. Sababu yake kubwa ni kuchagua viongozi hasa kwenye ngazi ya madiwani. Diwani ni ngazi muhimu sana katika halmashauri, lakini katika jimbo. Sisi tumekuja hapa, au mimi mkazi mwenzenu nimekuja hapa kuwaambieni, mimi namfahamu Salum Kitumbo, ana IQ kubwa, ni mtu ambaye anaweza kusikiliza, na sisi tunayekaa naye muda mrefu, na nyinyi wote mnajua huyu Kitumbo kila siku mimi nakaa naye. Kwa hiyo mawazo alionayo tutamuongezea na tutamshauri namna gani kata yetu ifanyike shughuli za kimaendeleo, lakini namna gani tumsaidie mbunge wetu ndugu yetu Katambi kuboresha shughuli zake katika jimbo hili. Na kwa sababu mama yetu Mama Samia ametupendelea sana mkoa wetu, tunahitaji kuwa na madiwani kama Salum Kitumbo. Ukweli ni kwamba bila diwani mzuri hakuna maendeleo. Mbunge atajitahidi, Mama Samia atafanya, lakini kama hatukuchagua vizuri kwenye diwani, shughuli pale halmashauri hazitaenda. Kwa ndugu zangu, kwa sababu muda wenyewe ni mchache, lakini niseme kwamba kata hii, kata ya mjini, ndio kata kongwe. Ninawahakikishieni wakazi wa kata ya mjini, kata ya mjini itakuwa mfano kwenye jimbo hili. Katambi ni kijana wetu, amefanya kazi katika kipindi cha miaka 5. Mpeni tena fursa ya miaka 5 kusudi afanye vizuri zaidi kwa yale aliyoyapanga. Lakini ndugu zangu wa kata ya mjini, nimesimama hapa kumwombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia, niwaambieni, Mama Samia anatupenda sana mji wetu wa Shinyanga. Ametufanyia mambo makubwa, yanataka mipango yetu sisi iende. Tunataka mipango yake iende. Tunakwenda kupata airport, tunakwenda kupata barabara za hapa mjini, tunakwenda kupata huduma bora za afya. Hatuna sababu hata moja ya kuharibu kura yoyote katika mgombea wowote katika Chama cha Mapinduzi, kutoka diwani, mbunge na rais. Kwa ndugu zangu, nawaombeni sana, tarehe 29 Shinyanga kuna tatizo moja kubwa naambiwa.
Hatutaki kwenda kupiga kura. Mtakaa tu mnasema nani atamshinda Mama Samia, nani atamshinda Katambi, nani atamshinda Kitumbo. Lakini niwaambieni, kupiga kura ni haki yetu ya msingi. Msipojitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura, mtawaachia wale ambao watapiga kura kwenye njia tofauti wanaoijua wao, wao ndio watashinda. Kwa hiyo tarehe 29 niwaombeni sana. Itakuwa sio siku ya kazi, utakuwa na nafasi ya kwenda kumchagua kiongozi wako ambao utaishi nao kwa miaka 5. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba nimlete hapa Salum Kitumbo, njoo. Mimi nakaa na watu hawa na wengi naongea nao, wananiambia yafuatayo kwamba kwenye uchaguzi wanakwenda kukuchagua, sawa. Lakini nikwambie, kazi ya udiwani inataka uifanyie kazi. Kata ya Mjini oye! Kazi ya udiwani ni kazi ya utumishi wa watu. Ninajua unakwenda kuanza kazi ya udiwani ambayo hujawahi kuifanya, lakini nikwambie mbele za watu hawa wapiga kura wetu kwamba hawa wana matatizo yao mengi na ambayo yako kwenye ngazi ya udiwani. Kuna ushuru unawasumbua, kuna watu wanawasumbua. Sasa nenda Kawe, na natambua utafanya, nenda kuwa mfano wa diwani ndani ya jimbo hili la Shinyanga. Saa zote simu yako ipatikane, nyumbani kwako kufikike, watumikie hawa watu. Mimi habari ya halmashauri na habari ya maendeleo, mimi nitakushauri ipasavyo. Wewe unajua mimi ninafanya kazi mpaka saa 6 usiku kila siku. Ninataka kata yetu hii na mji wetu huu wa Shinyanga uwe ni kata bora katika kata zote zilizoko ndani ya jimbo hili. Kwa hiyo ndugu yangu, ninakuombea mimi kura mbele ya wapiga kura wa kwetu kwamba tarehe 29 uende wakakuchague, lakini hawakuchagui uwe diwani, wanakuchagua ili watumikie. Kazi ya udiwani haina mshahara, ina posho. Mimi na wewe tutafanya biashara zetu tuwatumikie hao, si ndio? Tutatafuta kazi za kufanya za diwani kusudi uwe unajua kazi ya udiwani Salum ni kazi ya kuliwa kila saa, ujue. Uongo? Uongo. Ukikutana tu na diwani ujue umekutana na posho yako, si ndio? Kwa hiyo ile posho ya halmashauri sio ya kula wewe. Mimi na wewe tutatafuta hela zingine, lakini posho ya halmashauri tutakula na wapiga kura, si ndio? Niliwahi kusema siku moja, nyumbani kwa diwani kunatakiwa kupikwe chai, sema usikae nje, sema si oye, chai oye, Kitumbo oye. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema kwamba ninamwamini Salum Kitumbo kwa kazi ya udiwani, na zaidi ya udiwani anaiweza vizuri, amesoma vizuri, ni mtu msikivu, ni mtu mwelewa. Kama kuna mapungufu mimi niachieni, nitayarekebisha rekebisha, lakini Salum kazi ya udiwani ataiweza vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, ninamleta kwenu sasa huyu Salum Kitumbo. Nimemuomba leo, nimetoka Meatu kuja kumwombea kura. Salum Kitumbo, asante sana. Wewe Kitumbo kijita. Haya, naomba kuona kura za Mama Samia. Asanteni sana kwa kunipa fursa hii. Niseme tu nimefurahi mjini. Nina imani tarehe 29 viongozi wetu wote watapata kura na kura za kishindo zipatikane kwenye kata hii, na mimi nitakuja tufanye sherehe ndogo, si ndio?
Kata ya mjini oye! Nawatakia afya njema, tupite kwenye uchaguzi salama na
Mimi Salum Kitumbo nitakwenda kuyasimamia kwa nguvu zangu zote. Nitakwenda kufanya kazi kwa juhudi na maarifa, tena bila kuchoka. Sawa ndugu zangu, najua kuna changamoto nyingi ambazo zinatukabili na hasa kubwa ni changamoto ya ukamilishaji wa soko letu hili. Nitahakikisha kwamba hilo nakwenda kulisimamia halmashauri ili soko letu likamilike kwa wakati. Wafanyabiashara humu ndani waweze kufanya biashara zao bila kero, bila usumbufu wa aina yoyote. Hasa mama zangu wale mama ntilie pale, najua wakati wa mvua wanateseka sana. Niwahakikishie kwamba nitakwenda kusimamia hilo, soko litajengwa vizuri na kwa uhakika. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini pia kuna jambo jingine hapa mjini, karibu 90% ya barabara zimewekwa lami, imebaki kama 10% tu. Hiyo ndio kuhakikisheni kwa maeneo yote ambayo hayajawekwa lami nitaenda kusimamia yapate lami, na yale maeneo ambayo yanahitaji maintenance ya hizo lami pia tutakwenda kuzirekebisha. Sawa ndugu zangu, nimekuwa naongea kuhusu habari ya mikopo ya kina mama, mikopo ya vijana pamoja na walemavu. Haya yote nitakwenda kuyasimamia. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini pia kwa wale ambao tutakwenda kuwakopesha, niwaombe sana, ni lazima tuwe na utaratibu wa kurudisha mikopo hiyo. Tuache hii mambo ya ajabu ajabu hii ya kutokurudisha mikopo, sio sawa, kwa sababu ukirudisha mkopo maana yake unawapa fursa na watu wengine kuweza kukopa. Sasa wewe ukijitia mtoto wa mjini unakopa halafu urudishi, inakuwa sio sawa. Hayo inakuwa ni mambo ya kishamba, si ndio ndugu zangu? Lazima tufike mahala ukope, lakini urudishe, na ukope ujue unakwenda kukopa kwa ajili ya jambo gani, sio unajikopea tu, no. Kwa hilo nakuhakikisheni kwamba nitasimamia hilo. Hao vijana wote ambao watakwenda kukopa nitawasimamia wanaenda kukopa kwa ajili ya jambo gani, lakini pia hiyo mikopo nitaisimamia muipate, na kwenye ufanyaji wa kazi nitahakikisha kwamba mikopo iliyokusudiwa kwa ajili ya kazi hizo zilizotajwa basi naenda kuisimamia. Tumeelewana ndugu zangu? CCM oye! CCM oye! Viongozi wote waliopita hapa wameeleza umuhimu wa kupiga kura, na mimi kwa mara nyingine tena naomba nichukue fursa hii kuwaomba ndugu zangu, tarehe 29 tusipoteze muda. Ili tuweze kufanikiwa ni lazima tupige kura kwa mafiga haya matatu, si ndio? Tumpige kura Rais Samia Suluhu Hassan, tumpigie kura Patrobas Katambi, lakini tumpigie kura na mimi hapa Salum Kitumbo. Siku zote maendeleo yanaanzia from the grassroots, kuanzia huku chini, si ndio? Huku chini niko mimi Salum, ambaye mara nyingi tunakutana na nyinyi ndugu zangu. Mimi ndo nitakayechukua changamoto, yes, pamoja na pendo wenu wewe. Nitachukua changamoto zenu zote, nitazikabidhi kwa Patrobas, na Patrobas naye atazipeleka kwa Rais Samia. Tumeelewana? Hayo hayawezi kupatikana bila kwenda kupiga kura. Tusijanganyane kwamba oh, huyu Salum kapita, si Katambi kapita, si Mama Samia kapita. Hapana. Kufanya hivyo ni kujinyima haki yako ya kimsingi. Unachohitajika ni kwenda kupiga kura.
Wote wenyewe.